Ndugu yangu.
Jana Yanga waliitisha press ambayo walitangaza rasmi kuanzisha academy ambayo itakuza vipaji kutoka wenye umri mdogo kwanza miaka 4 na kuendelea.
Ndio.
Yanga wamekuwa wa kwanza kulianzisha ili kukuza vipaji. Simba, nyinyi kama Simba, mna kipi cha kuzungumza kuhusu wao kuanzisha na nyinyi maono yenu yakoje juu ya hili?
Kwa mpira Tanzania Yanga na hizi ni wa hizi akademi, labda tuongeze klabu. Hizi zipo kwa sababu hata Azam nakumbuka nikifuatilia wanazo, si ndio? Ila kwa hizi timu kubwa memba Simba na Yanga, naona Yanga wanakuja kuwa wa kwanza kuanzisha hii academy, si ndio academy? Lakini kuna kitu nilikiwaza kwamba je, Yanga wameamua kutafuta vipaji wao kuvizalisha na kuvitengeneza baadaye wawasaidie. Lakini nilichokigundua kwamba ile ni shule, kwamba haichagui kama una kipaji au hauna, wanachoangalia wao income au kipato. Kwamba inawezekana ukata mchezaji basket mwanao ukataka kumfunza akacheze mpira, unaenda kumlipia Yanga pale na akacheza mpira. Tofauti na mawazo yangu. Mimi mawazo yangu nilifikiri kwamba Yanga wao ndio wanatafuta vipaji vya wachezaji, labda mtaani mtu anajua mpira, kipaji chake, wanamcoach, wanamkuza, wanamtengeneza, baadaye wawasaidie wao kama club, labda wanamanage mchezaji wao, kutengeneza wachezaji wao kama wao. Ndio mawazo yangu. Lakini nilichogundua kwamba wao wameanzisha shule ya mpira. Kama shule ya mpira ameanzisha, wewe ndio mpeleke mtoto wako na umlipie. Kiingilio cha kwanza ni 600,000, ada 400,000, si ndio? Kwa hiyo nilivyogundua kile, kwa nikagundua kwamba Yanga hapa atafuti vipaji, ila ameamua kutengeneza kipato kupitia shule ya mpira.
Biashara.
Ya, hii ni biashara shehe. Hiki sio kipaji.
Pale hawakuzi vipaji.
Hawakuzi vipaji. Yaani Yanga hawakuzi vipaji, business, yani wametengeneza ni biashara. Hawakuzi vipaji. Ila ingekuwepo wanakuza vipaji, wangetengeneza shule, afa angeingia mtaani kutafuta vipaji vya watoto, kuwasimamia, kuwaendeleza ili waje kusaidia Yanga, waje wawauze hao wachezaji. Lakini hao hawakutaka biashara ya muda mrefu, wametaka biashara ya muda mfupi, kwamba mlete mwanao tumtengeneze, yani mlete mwanao umlipie ada. Wao angalii kama mwanao anacheza mpira au hachezi. We mlete, sisi tunachotaka sisi ni ada. Mlipie 600,000, mlipie ada 400,000 kwa mwezi. Tumfundishe mpira. Awe kipaji chake basketball, awe kipaji chake kucheza mpira, awe kipaji chake anauza mahindi, awe kipaji chake, sisi tunachoangalia sisi ni pesa.
Kwa unataka kutuambia Mandala, hii kitu haiko sawa, yani imelenga zaidi kimaslahi, haiko kwa ajili ya kukuza mpira, au unamaanisha nini?
Hatuwezi kuwapangia wao na mtazamo wao na mifumo yao. Pia inaweza wakawapongeza, ametafuta mfumo mpya wa kutengeneza income, kipato. Ni mfumo mpya ametengeneza. Ila tofauti na mawazo yetu. Kila mtu ana mawazo yake na fikra zake. Ila ingependeza zaidi Yanga wangetengeneza mfumo wa kuzalisha wachezaji, academic ya Yanga, kwamba tunazalisha wachezaji wetu sisi wakiwa wadogo, tunawasimamia sisi. Hawa watoto tutagharamia labda shule, kila kitu hapa. Tuwatengeneze ili tuepuke na ule mfumo wa kununua wachezaji. Unajua zipo timu zinazalisha wenyewe wachezaji, alafu wachezaji hao wanakuja kusaidia timu. Au mchezaji unaweza ukamzalisha na ukamuuza kwa gharama kubwa nje ya klabu ya Yanga. Yeah.
Sawa. Moja ya story kubwa sana sasa hizi mtandaoni ni issue ya basi la Simba Irizar. Maneno yamekuwa mengi, tumeona hadi msemaji wa watani wenu anasema kwamba yeye yupo pale kwa ajili ya kuipambania Simba kuhakikisha inapata Irizar. Unafikiri iko sawa kia?
Wenye Simba yao ndo wameanza sasa kuongea. Wenye Simba yao wameanza kuona. Ujue kuna wenye Simba hapo nje ya Simba, alafu kuna wenye Simba hapo ndani ya Simba. Hivyo vitu viwili tofauti.
Kwa kuna watu wako nje ya Simba hapo wanaipenda
Alafu wana Simba, hasa wanasemea wana Simba.
hii kodi Mandala, unanipa kidete.
Yaani kuna wana Simba wapo nje ya Simba, alafu kuna wana Simba ndio sisi tuko ndani ya Simba. Kwa hiyo wenye Simba yao sasa ambapo nje ya Simba wajue yanayoendelea ndani ya Simba, wanahitaji wajue kwamba Simba inaendelea vipi timu yao.
Kwa unataka kutuambia kwamba semaji
Ali Kamwe anataka ajue Simba yake inaendelea vipi.
aise
Ya, hii ni kodi. Yaani anataka ajue.
kwamba kumbe alikuwa yule Simba
Ya, so yule nani nimekwambia mwenye Simba wao wenyewe wa nje. Unajua ngoja kuna kitu labda nikeke sawa.
walio nje.
Hivi vilabu Simba na Yanga ni vilabu. Alafu unaweza ukaajiriwa pia ni kazi. Sisi wenyewe Simba tunafanya kazi lakini ni mashabiki wa Yanga wapo. Hata Yanga kuna wafanyakazi pia ni mashabiki wa Simba. Umeelewa? Na wanafanya kazi vizuri tu kwa asilimia kubwa. Japo yeye Yanga lakini anafanya kazi vizuri ndani ya Simba. Japo yeye Simba anafanya kazi vizuri ndani ya Yanga. Si ndio? Kwa hiyo sio dhambi kuwa shabiki wa Yanga ukafanya kazi Simba. Kuwa shabiki wa Simba kufanya kazi Yanga. Lakini unapoona timu yako ya moyoni Kuna vitu haviendi sawa na haki ya kuhoji. Kwa mimi simlaumu Ally Kamwe kuhoji. Anataka wajue kwa sababu kweli mwekezaji wetu kaahidi kwamba ataleta Eliza, lakini kwa sababu yeye yupo nje ya Simba hayajui yanayoendelea, labda kaelewa vibaya mkataba wa Simba pamoja na nani na bwana Jeruti. Si Jeruti hatujengea naye mkataba kwa ajili ya kununua basi. Yaani cha kumfahamisha mwana Simba mwenzetu. Jeruti hajaingia mkataba na Simba kwa ajili ya kununua basi. Jeruti hakuingia mkataba na Simba kwa ajili ya kujenga kiwanja. Mkataba alioingia na Simba ni kutengeneza jezi na vifaa vya wachezaji. Yaani na bilioni ngapi? 38, si ndio? Ndani ya miaka mingapi?
Miaka mitano.
Mitano, si ndio maana yake? Haya unayoyaona Eliza sijui nini ni bonus. Yaani ahadi zimetoka. Ukija kimkataba, sisi wanasheria sasa.
Kumbe sio la Simba.
Tukianza kutumia vyeti vyetu sasa, tuanze tutumie vyeti vya kisheria kwamba huwezi kumbana popote hata asipoleta basi.
Haji konyi hamna shida na.
Sijasema hatuna shida. Hauwezi kumbana popote hata usipoleta basi. Hauwezi kumbana popote hata usipojenga kiwanja. Ila asipotengeneza jezi tuna haki ya kumbana kutokana na nini? Na mkataba wake, si ndio? Kwa hiyo kuhusu swala la Eliza ni ahadi, lakini ukimsikiliza Jeruti ahadi yake kasema msimu wa kwanza, kutaja tarehe wala muda, ila alisema tu hatutopita muda fulani, lakini alisema msimu wa kwanza nitaleta Eliza, msimu wa ngapi nitatengeneza uwanja, ndo ahadi yake. Msimu wa kwanza ukuisha, na ndio maana tunaona wana Simba tuliokuwepo ndani hatuna pressure, ila waliokuwepo nje ya Simba, wana Simba lazima wawe na hii pressure, hawaelewi kinachoendelea.
Kwa wanataka kujua kinachoendelea ndani.
Ndio hiki tunachoambia sisi tuliokuwepo ndani, ndo tunajua kwamba mwekezaji au mzabuni wetu alichoahidi yeye kwamba ndani ya msimu wa kwanza, kama Yanga pia aliahidiwa kwamba ndani ya msimu wa kwanza hadi wa pili tushapata uwanja wa Yanga.
Waliahidiwa nini?
Kipindi Engineer Hersi anagombea urais. Hasa sasa ana msimu wangapi? Sio hata kama kiwanja cha kurusha dede kipo. Lakini waliahidiwa kwamba msimu wa kwanza, nusu wa msimu wa pili tayari uwanja ushakamilika. Je, Jangwani kuna kiwanja?
Lakini upande wa pili imeonekana imekuwa kama sio kukosekana kwa kiwanja, imekuwa kama sio story.
Sikiliza, leo hii ukiambiwa katika vilabu, jana nilikuwa napitia kwenye page ya Simba nikawa namuona kocha wa Simba Pentive anafanya mazoezi ana kama anakimbia kimbia. Nikaangalia location nikaona katika uwanja wa Simba Bunju wa mazoezi. Leo hii atokee wenye viwanja vyao wakasiriki, hatutaki viwanja mkafanye mazoezi katika viwanja vyenu. Yanga inaumbuka.
Wanaenda anasema
Narudia, viwanja watu wakatae kodi, hatutaki kodi. Kila mtu akafanye mazoezi kwenye kiwanja chake. Yanga wanaumbuka.
kwamba kiwanja hawana.
Nimekwambia Yanga wanaumbuka shehe. Yanga anaumbuka, kila mtu akafanye mazoezi katika kiwanja chake, hatutaki kodi zenu. Yanga wanaumbuka.
Sasa anarudi Town kule.
Kwake 5,000 kwake.
Kapewa.
Na nani? Nani kampa Yanga? 5,000 wamekodi, wamepangisha shehe. Simba anafanya mazoezi katika kiwanja chake Bunju.
Kwa nini pale Bunju hamlipi kodi?
Cha kwetu kile Bunju Mo Arena kile shehe wangu. Kile cha kwetu pale tunatamba tu sisi.
Mnateleza.
Katika na kanuni ya kwanza unaambiwa timu na kiwanja cha mazoezi. Simba sisi tunacho. Cha mechi majaliwa inshallah jazakallahu. Hata South Africa viwanja vya mechi vile vyote vya kukodi unavyoviona. Holando cha kukodi, si Mamelodi vya kukodi, wana wana viwanja vya mazoezi. Hata Ulaya ukienda timu nyingi zina viwanja vya mazoezi. Ndio timu ya kwanza, kitu cha kwanza na kiwanja cha mazoezi.
Ila
Sisi angalau sisi tunacho kiwanja.
Mandala, ukiangalia kwa upande mwingine Yanga ni mtani, ila kwa upande mwingine ni ndugu, kwa sababu wote mnatokea Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Unaonaje mkawapa hata kidogo ka muda waje kufanya mazoezi katika muda kama huo wakikatalia?
Sasa walikujaga na basi wakakimbia. Walitufuata wenyewe na basi kule. Wakakimbia kwa sababu walikuja na basi lao wakaja pale wakakimbia. Sisi ujue kuna kitu kama ukielewe. Simba ujue inaendesha kisomi, elimu, education Simba. Yanga wanaendeshwa kwa hisia. Vitu vitu tofauti lazima uvijue. Sisi Simba tunaenda hatua kwa hatua, tunatumia elimu ili klabu yetu kwa ajili ya kuendelesha uendeshaji wa klabu yetu. Na ndio maana unaona vitu vya msingi sisi tunavifanya. Vitu vingi umeona Yanga anavyofanya, wanaanza Simba kutumia elimu ya wana Simba. Hii umeona ya msimu ukiisha, katikati ya msimu tunazindua jezi mbili. Simba sisi ndio tumeanzisha hapa Tanzania. Hii Simba Day sisi ndio tumeanzisha. Sisi ndio tulianza msimu wa kwanza, tumeanza kuingia makundi, Simba katengeneza jezi za msimu wa klabu bingwa. Tunaona sasa hivi Yanga nao wanafanya mfumo. Tunaona Simba Day sisi tunafanya, wao wameiga. Kwa hiyo sisi tunatumia system za education. Yeah.
Pana story hapa mtandaoni, mzozo mkubwa kati ya wafanyakazi wa Yanga pale na waandishi wa habari. Mchuano umekuwa mkali sana. Kwa mtazamo wako, hii ni afya kwenye soka la mpira wetu wa Tanzania?
Yaani mpira unapoongelea football au michezo imegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna waandishi wa habari wa michezo, yaani yeye hahusiki na mambo ya siasa, hao ni michezo, part of football. Kuna waandishi wa habari, kuna sisi ambao nyinyi mnatutafuta source ili tuongelee mpira. Unajua nikimfuata Mandala, nikimfuata Kisugu, nikimfuata Godi Yanga, umeelewa vizuri. Kuna mashabiki, kuna wanachama, wachezaji, hiyo ndio football, makocha, wachambuzi wa mpira. Tanzania sisi ndio mpira wetu upo hivyo. Na hawa wachambuzi ambao wao wanawaandama hawa, dalili, yani kuna kitu atakupeni. Ukitaka ugundue timu ipo vibaya, ukitaka kugundua timu ipo vibaya, haiishi malalamiko. Hata sisi Simba msimu uliopita tulikuwa tuna malalamiko, tulikuwa tunalaumu nyinyi waandishi, tulikuwa tunalaumu CGSM sikafanya nini. Ile ni dalili ya kuwa timu yako mbovu.
Kwa malalamiko ni
Kodi hiyo nimekupa, nimekwambia ukitaka kugundua dalili ya timu mbovu, yani usitake hata kutumia nguvu, malalamiko. Nimekupa mfano, hata sisi Simba tuko tunalaumu waandishi, tuko tuna hata Yanga yenyewe tunalaumu marefa sijui nini, umeelewa? Ile ni dalili ya timu mbovu, yani performance yako uwanjani ni mbovu, kwa hiyo mzigo pa kutupa hauna na kuwatupia watu mzigo wa lawama.
hapo nataka kusema watani wako wabovu.
Yanga sio hata naongwa bovu, Yanga ni mbovu. Tutoe utani tuweke pembeni. Maana sema wanaweza kusema baba natania. Yanga mbovu.
Hapo hamna utani kabisa.
Kwa unachoongelea hapo ni uhalisia.
Walisia nikisema utani itakuwa utani. Tuweke utani pembeni. Nije kama mchambuzi, Yanga mbovu. Tena naweza nikatumia mathematical football kukwambia ubovu wa Yanga.
Lakini wao wanasema kwamba wanaongoza kwenye ligi pale wako juu.
No, nisikilize. Yanga tewe mbovu vipi? Lazima itakuwa wa pili au wa kwanza katika ligi kuu. Simba tewe mbovu vipi? Itakuwa wa pili au wa kwanza kwenye ligi kuu. Ila vipo vipimo sisi vya kugundua wewe una ubovu kiasi gani.
Kwa hiyo inaweza ikawa ya kwanza hapo mbovu.
Ya, unaweza ukaona hata Simba sishaongoza ligi afu mbovu. Alafu akaja kuwa bingwa Simba Yanga.
Lakini Mandala Ally Kamwe alivyotua kutoka kule Malawi, alivyotua Bongo hapa alisema hivi, kweli mimi ni kibonde, lakini na mimi nilipofika hapa Bongo nimekutana na kibonde wangu.
Ana haki ya kuongea, ana haki. Ujue mimi hata shabiki wa Yanga akisema kwamba hizi pointi najua nazipata wapi, anaamini matokeo na copy na kupaste. Si wanaamini kwamba watamfunga Simba nje ndani watapata pointi ngapi? 6. Kama tunakubaliana matokeo ya kukopi na kupaste, na sisi tunajua alama anazipoteza wapi. Kama msimu uliopita, vivyo sikopi na kupaste, tutajua atapoteza kwa Azam, atakutana na TRA. Msimu uliopita ndo alipopoteza pointi. Kwa hiyo na msimu tena kuzipoteza tena huko huko. Narudi kwenye swali lako la msingi.
Kwa Mandala tusubiri kwanza. Kwa hiyo unaona kili kwamba na msimu huu anaweza akafanya kile kile alichofanya.
Kwa hao si ndo naamini kwamba kuna kopi na kupesti matokeo yanajirudia. Kwa hiyo na kwa pia atajirudia vile vile kwamba huku nao atafungwa na Azam atafungwa na TRA. Cha msingi ubovu wa Yanga ukitaka kujua ubovu,
Hapo ndo tunaenda namna ya kujua sasa.
natumia mathematical football analyze. Hapa tuna analyze Young Africans, maana football is a science.
Okay.
Yeah. Ukiangalia Yanga ikiwa inacheza utaigundua kwamba Yanga ni mbovu. Kwanza ni timu rahisi kupolwa mipira uwanjani kama unafuatilia mpira. Yaani Yanga ikiwa inafanya battle uwanjani, ikiwa inacheza uwanjani, ni timu rahisi kupolwa mpira uwanjani. Fuatilia mechi za Yanga zote, iwe kashinda, iwe kafungwa, iwe kasare, timu rahisi.
Hiyo kwa kutumia scientific.
Hiyo natumia hiyo, kuna kitu kinaitwa digestion football.
Acha bana. Hiyo digestion hiyo.
Utaalamu. Hiyo digestion football, mmeng'enyo.
Ndio umetumia mmeng'enyo.
Mtaalamu sasa. Yanga ukiangalia ikiwa inacheza, wachezaji wake wakae kwenye njia kwanza. Wachezaji wa Yanga wengi wameshuka viwango pili. Unaweza ukamsema Dube, rejea kwa Pacome, namuona sio Pacome msimu uliopita. Unaweza ukamsema Pacome, rejea kwa Max, sio Max msimu uliopita. Waangalie wachezaji wa Yanga wote wa msimu uliopita. Na kosa kubwa alilofanya ambalo tulijutia, kumwacha nani huyu nani huyu kiungo wao Khalid Aucho. Ni kosa kubwa ambalo amelifanya Yanga. Kwa klabu kubwa kama Yanga hawezi kumkompea Balakonte na Khalid Aucho. Ni kitu cha ajabu. Hauwezi, narudia, kumlinganisha Balakonte na Khalid Aucho. Ni kitu cha ajabu kimlinganisha. Unamuona Aucho uwezo wake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga hapa lazima akubaliane kwamba timu yao imeshuka viwango. Hawa wachambuzi ambao wanawaandama hawa msimu uliopita ndio kwa wanawasifia. Wanaisifia Yanga hawa. Kwa nini? Wao wachambuzi timu bora wanaichambua na wanaipa sifa yake. Timu Yanga inapiga pasi nyingi. Timu mbovu wanaisema.
Simba mpaka sasa hivi wacha waichambue kwa ukweli, kwa sababu hata ukitumia mathematical football, ukipiga mahesabu yake arrangement and analyze, Simba ndio timu ya pili barani Afrika, timu yenye quality, sio ya ubora, quality. Kujua kuna ubora na quality.
Anaanza nani?
National team namba 1, Simba timu namba 2 kwa quality barani Afrika, sio kwa ubora, quality.
Anapata kuna piramidi hapo hao wana quality.
Kutofautisha ubora na quality.
Hivi tofauti yake ni nini?
Elimu sasa hapo. Hapo elimu.
Hapo inahitaji dinga.
Hapo utakuwa na vyeti ndio unaelewa. Ubora unakusanywa wa msimu mzima. Ndio maana unaweza ukashangaa 10 bora za Afrika zinatoka timu 10, lakini kuna timu msimu huu inafungwa tu msimu, lakini nipo katika timu bora. Quality ni timu inayocheza kwa uwezo kwa wakati huo husika. Yaani timu inacheza kwa quality mechi zote. Hiyo ndio timu yenye quality. Yaani umeona unaweza kwamba timu namba 2 Afrika, lakini au Wydad unaweza kwamba timu namba 5, lakini ukiangalia kwa msimu huu haina quality ya uwanjani ikicheza. Lakini unapoongelea quality ni timu inavyocheza. Sasa angalia Simba inavyocheza. Simba unaona kabisa ina press, inafanya kila inachotaka uwanjani. Ukiona wachezaji wana uwezo wa kufanya comeback, wana uwezo wa kucheza mpira wanaotaka wao. Umeona? Hiyo ndio maana ya quality ya uwanjani. Simba mpaka sasa hivi Nation imepiga pasi 700,000.5. Simba imepiga pasi 500,000.6 Afrika. Inafuata Pyramid, hizi mechi zote walizocheza.
Mechi ngapi hizi?
Nani Pyramid kapiga pasi 400,000. Mamelodi kapiga pasi 300,000.6.
Yanga akapiga pasi
Yanga mpaka sasa kapiga pasi 65,000. Sasa huwezi, quality tofauti. Hiyo sio digestion mdogo wangu, quadratic equation of math.